Kwa mara nyingine kikosi cha Wanakenya Kwanza kikaingia kaunti ya Kisii na Nyamira kuwarai wenyeji kwa kura za Agosti, ambapo ni miezi 3 siku ya siku kufika. Wakaonekana kupendezwa na uongozi wa Daktari William Ruto, kwani semi za ashiria kumwaminia yeye kama atakayewakomboa kwa matatizo wanayopitia.
Baba ambao unatupenda, wacha Ruto akuwe president, wacha Machogu akuwe president, wacha Maangi akuwe.
Viongozi walioandamana naye wameonekana kusaka kura wakativua kivumbi kwa kujibu lawama za Rais Kenyatta kwa naibu wake kuwa amekwepa majukumu zisizo na msingi.
Ile maneno ya watu ya kusema ya kwamba His Excellency ali abscond duty. The constitution is very clear. He can only support, he is actually, he complements the work of His Excellency the President and he does what is given. Unalaumu mtu ambaye hujapea kazi hata siku moja. Ukaenda ukapeana kazi kwa waziri fulani mmoja, ukaacha deputy president ambaye alikutafutia kura. Hata Yesu bwana atakulaani bwana. Na hii wakati hata wacha niwaambie, wakati huu tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi watu ambao mnafikiria you own Kenya, you will need to know Yesu ni Bwana, shetani ni kumbafu. Wakati huu mtajua hiyo maneno.
We elected you to show dignity and respect to anybody and everybody within your jurisdiction.
Wengine wakionekana kusifia Ruto kama anayefaa kuliongoza taifa, kwani wadai alipopokonywa mamlaka na rais akakaribisha hadi sheki, ndio uongozi ulianza kuyumba.
Ni maajabu kweli. Umekuwa na miaka 10 ukiwa pale, alafu umebakisha just about 100 days, unaanza kulalamika kwamba haujatekeleza wajibu wako kwa sababu deputy president wako hakuwa akikusaidia. Alafu ndio ukasema, ukaenda ukaleta yule mzee akusaidie. My friend, ulipoleta mzee alikusaidia kuongeza bei ya petroli. Ulipoleta mzee akakusaidia kuongeza bei ya unga. Ulipoleta huyu mzee naye amesema akipata atafata nyayo zako. Akipata ataongeza madeni. Akipata ataongeza bei ya petroli. Akipata ataongeza bei ya unga. Akipata ataongeza bei ya chakula. Sasa amesema atafata nyayo zako. My friend, wacha kulalamika. Ruto hakuwa hapo.
Swala la jinsi wamejipanga kwa kumchagua naibu wa rais kwa upande wao likaonekana kujitokeza kama lisilo na utata, kwani wana suluhu la hilo.
Na muache kusumbuka na maneno ya running mate yetu. Sisi tumejipanga. We don't need interviews. We don't need committees. We don't need a committee of experts. Sisi tushajipanga. Tuko na deputy president. Hatutaki maneno ya positions. Hiyo sio vitu inatusumbua. Tuna discuss maneno ya economy ya wananchi vile tumekuja.
Naibu wa Rais Daktari William Ruto akaanza kwa kujibu atakavyofaa wenyeji wa Kisii, huku swala la kiuchumi likibeba siku.
Tumesema tutaweka bilioni 50 pesa ya serikali katika biashara ya watu wa chini waweze kupata mahali ya kukopa mkopo. Badala ya kulipa 10% per day, utalipa 5% per year.
Amen.
Kwa semi zake, naibu rais akaonekana kujitetea kwa kuwatwika mzigo wa lawama wapinzani wake ambao rais alionekana kumwekelea Ruto kwenye sherehe za kuadhimisha siku ya wafanyikazi kuwa amekwepa majukumu yake.
Those of you who were entrusted with the responsibilities by His Excellency the President, you have let him down. You have wasted his second term. You have wasted the time of the people of Kenya. But thank God we are going to have elections in the next 3 months and we can reset the button for our country and begin to move forward again.
Kwa nafasi hiyo akaonekana kujipigia ndebe kuwa atakwamua ile kazi mpinzani wake Odinga na rais wamekwamiza.
Kama rais mwenyewe anasema wameshindwa, alafu sasa wanasema wanataka kupatiwa nafasi ingine. Sasa nyinyi mumeshindwa, Uhuru Kenyatta akiwasaidia. Sasa Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani. Uhuru Kenyatta akienda nyumbani, hawa ambao walishindwa kumadvise president anaweza kupeleka Kenya hii mbele kweli? So my good friends, Bwana Kitendawili na wale wote mlikuwa mnasaidia rais, rais mwenyewe ametuambia, amewaambia Wakenya mwenyewe kwamba mambo imekwama, sasa wananitafuta. Lakini mimi nataka niwaambie.
Quinton Musyoka, Undugu TV.